Wameonekana kutopendezwa na hatua ya Rais William Ruto ya kuwarudisha wanasiasa makatibu wa zamani katika baraza lake la mawaziri badala ya kuwatafuta wataalam watakaosaidia pakubwa kutekeleza ajenda ya rais na kusaidia katika ukuaji wa wizara tofauti tofauti. Wakenya sasa wanataka wizara 11 ambazo zimesalia ziwekwe ama zijazwe na wataalam bali sio wanasiasa.
Ngome ya siasa imeanza kusakatwa baada ya rais kuwarudisha kazini mawaziri sita ambao amewahi kushirikiana nao kwa kipindi cha miaka 2 sasa, mawaziri wanaosemekana kuwa hawataweza kuwajibika kazini. Suala hili limekuwa donda sugu kwa kizazi cha Gen Z na kwa wakati huu wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wamekerwa na hatua ya rais kufanya hivyo. Sasa wanamuuliza rais ajenda yake katika kuwarudisha kazini mawaziri hao ilikuwa ni gani?
Would like to question in a span of maybe in 2 weeks, in a span of 3 weeks, to say, are they now competent to hold the offices?
Baadhi ya Wakenya wanasema kwamba iwapo rais atacheza mchezo wa kuwafaa wandani wake waliompa kura na kuwarudisha kazini, basi huenda akawa na kibarua kigumu kutekeleza wajibu wake kwa Wakenya katika miaka ya uongozi wake ambayo imebaki. Mojawapo ya uteuzi ambao umezua hisia mseto ni ule wa kumteua mwandani wa aliyekuwa waziri wa elimu Ezekiel Machogu, Julius Migos Ogamba, kuchukua nafasi ya waziri wa elimu.
We are against that. That particularly pertains our institutions and parastatals on education. This simply means it will be the continuations of the impunity of meddling with the affairs of the universities and the running of the universities to the councils and the vice chancellors.
Ogamba alikuwa mgombea mwenza wa Machogu katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Kisii katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Japo viongozi wa makanisa wamepongeza hatua ya rais kuwateua mawaziri wapya katika serikali yake, wameshinikiza kizazi cha Gen Z kutuliza fujo na rabsha na kumpa rais nafasi ya kuwajibika kazini. Hata hivyo, wanataka wabunge sasa wawajibike kusonga mbele na kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao.
Our parliamentarians now to do their work so that the first part the president, His Excellency, has done, but we want now to face our eyes in parliament.
Ikiwa imebaki siku chache kabla ya rais kukunja jamvi la kuwateua mawaziri wengine 11, kibarua sasa ni kukosekana kwa mwangaza kuhusu mazungumzo kati ya kinara wa Azimio Raila Odinga na rais. Tayari baadhi ya viongozi wamemwonya Raila kutofanya mazungumzo na Rais Ruto, manake hii itakuwa ni kuwahadaa wananchi.
Tumekuwa na ile dialogue ambayo ilikuwa Bomas of Kenya, ambayo ilikuwa inaongelea mambo ya after Finance Act, Finance Bill ambayo ilikuwa 2023. Lakini baada ya kukaa pale tena wakarudia yale yale yale. So hiyo inamaanisha kwamba hii mambo ya madialogues zote ni useless.
Ndio huyu Raila mmoja huyu ndiye alisema kwamba gari ya Jubilee ilikuwa na president nani, dereva alikuwa mlevi, tandiboy wa hiyo gari alikuwa mwizi.
Paul Kirobi, TV47, Nairobi.